Bwana, kuna ule msemo unasemaga nyota njema huonekana asubuhi. Umeona eh? Sasa this time around bwana, nyota njema inaonekana imezidi kuonekana kwa Harmonize baada ya kukubalika bwana kwa upinzani. He, nikisema hivyo bwana, unawezekana unajiuliza upinzani huo ni nani? Kama unavyojua Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walikuwa ni wapenzi na mpaka wakafika hatua ya kuzaa watoto wawili. Umeona eh? Sasa bwana Zari bwana ameamua kumpa shout zake Harmonize baada ya kumsifia kwamba ni moja ya watu ambao wanapiga kazi right now na pia ni moja ya wasanii ambao wanarekodi kazi nzuri kwa sasa hivi East Africa. Na imetokea hivyo bwana baada ya Harmonize kutoka nchini Kenya na kurudi Tanzania na kumpa mamake zawadi, na Zari akaamua kutia neno bwana kwamba hapana, kwa hili ambalo Harmonize analifanya basi ni kubwa kabisa, maana blessing anazidi kuzipata kwa kuwa mama ni kitu ambacho anatakiwa akipende sana, na pia ni mmoja wa wasanii ambao anapenda sana kazi zao. Moja ya kazi ambazo za Harmonize Zari anazikubali ni ile ambayo kafanya na Marioo, alafu kuna scene ambayo anaimba baby, umeona eh? Sasa ni moja ya scene ambayo au kipande ambacho Zari the Boss Lady anaikubali kinoma noma, akaamua sio shida bwana, acha nitoe yangu ya moyoni. Umeona? Sasa hatujui Zari anatumia hichi kitu bwana labda kumuumiza Chibu ama vipi, maana unavyojua Chibu na Harmonize sasa hivi ni paka na panya, yani mambo ya hivi hawapiki chungu kimoja. Oya, nikwambie kitu kimoja tu ambacho wewe unataka kukifanya, usisahau kuminya alama kengele, pia usisahau kuminya neno subscribe ili upate kile kinachostahili. Oiwe, baki na sisi wana.